Na mtazamaji wa Costa TV popote pale ulipo, habari za kwako, tunakuletea updates kwa sasa kuhusiana na kile ambacho kimejitokeza na kutanda katika mitandao mbalimbali ya kijamii kuhusiana na tukio ambalo lilikuwa linaonekana kama suala la kusadikika kutekwa, lakini jeshi la polisi limetoa ufafanuzi wa kina kuhusiana na video inayosambaa kwenye mitandao ya kijamii pamoja na kauli ya mkurugenzi wa taasisi ya Reach Out Tanzania Kumbusho Dawason, ambaye alisema watu waliojitambulisha kuwa ni askari polisi walivamia ofisi za taasisi hiyo zilizopo eneo la Makumbusho, Dar es Salaam leo wakimtafuta mwanasheria wa taasisi hiyo aitwaye Lusajo Alphonse. Taarifa ya jeshi la polisi imeweka wazi kabisa ikisema ni kweli askari polisi walifika eneo hilo kumkamata mtuhumiwa anayejulikana kwa jina la Emmanuel Mweta, ambaye awali alikamatwa mara baada ya kudhaminiwa, aliruka dhamana kwa muda mrefu. Nukuu inasema, mlalamikaji alitoa taarifa polisi kuwa amemwona mtuhumiwa huyo, ikabidi askari wawahi haraka kumkamata. Tunaendelea na uchunguzi kubaini ni nini kilichomfanya anayetajwa kwa jina la Alphonse Lusajo kukimbia kisha kujirekodi video voice na kuirusha kwenye mitandao, wakati sio yeye aliyekuwa anatafutwa na askari waliofika pale walipojitambulisha kwake na kumweleza wamefika pale kwa nia ya kumtafuta Emmanuel Mweta, imeeleza taarifa ya jeshi la polisi. Kwa hiyo ni wazi kabisa kwamba kwa taarifa hiyo sasa swala la utekaji ambalo pengine lilitajwa tajwa katika mitandao ya kijamii halipo, na hii ndio taarifa ambayo inapaswa kuaminiwa vyema kwamba jeshi la polisi lipo kazini kusaka wahalifu mbalimbali, na hivyo pia kuondoa taharuki ambayo imetanda katika mitandao mbalimbali ya kijamii, ikiwemo pia picha zile za kwenye CCTV kamera zikionyesha kama kuna swala hilo, lakini jeshi la polisi limekanusha vikali likisema hapana, na mambo yako shwari kabisa kama kawaida, na watu waendelee na shughuli zao na hakuna taarifa ya namna hiyo, kama vile ambavyo taarifa ya jeshi la polisi imefafanua kwa kina. Asante mtazamaji, hii ni Costa TV, endelea kusubscribe, kulike, kushare na kucomment channel yako ili kuendelea kupata taarifa mbalimbali. Ndio.